Antum mas'uluna inda Allah, Mwenyezi Mungu atawauliza. Bwana mmoja anasema lazima tujue namna ya kupangilia vipaumbele katika maisha yetu. Wakati una ubao na msumeno, kabla ya kutengeza kiti cha kukalia, kwanza tengeza mtumbwi wa kukuokoa yakija mafuriko. Ukiwa na mtumbwi ndani ndio utengeze kiti upumzike, lakini unatengeza kiti mtumbwi una, siku yakija mafuriko utaondoka wewe na viti vyako. Ndio hali inayotukuta hivi sasa, hatujui mpangilio wa vipaumbele katika maisha yetu. Tuweke vipaumbele vya watoto wetu kwanza, kuwakabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-istida inda Allah. Mara nyingi tunasema mmoja katika walezi ilikuwa hamnyonyeshi mtoto wake ila kwanza akatawaze, yule mama akatawaze, awe na udhu kamili, kisha ndo anatoa titi lake na kumkabidhi chuchu mtoto wake anyonye. Kwa nini? Anamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala mtoto yule, japo kunyonya mama aanze kutawadha. Turudini kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili tuwe na yakini ya kweli katika kumtegemea.